Bila shaka ni Ijumaa. Furaha yangu sana kuwa katika sehemu hii kwa sababu huwa tunazungumzia mambo mengi ambayo yanazungumzwa katika burudani. Tushafanya mziki, tushafanya filamu, tushafanya wachekeshaji, lakini leo nataka kuangazia tena sanaa ya filamu, lakini kwa jicho tofauti, jicho la waigizaji wa kike ambao ni ikiwa tunaendeleza ule mwendelezo wa siku ya wanawake duniani, nataka tukae kwenye huo msingi wa wanawake na akina dada ambao sasa hivi wanashika tasnia hii. Tumeona wanapata matuzo mbalimbali katika mataifa tofauti, kumaanisha waigizaji wa Kenya wamekuwa kwa kiwango kikubwa. Je, ukuzi huu ambao umekuwa ni wa vipi hasa? Je, kumekuwa na changamoto hapa katikati? Na vile vile kadri tunavyoziangalia changamoto, tunaziangalia safari zao katika tasnia hii. Je, walipopata nafasi za kwanza za kuambiwa kamera ndio hii, action, walifanya nini? Je, kuna yule alisema cut kwanza, wacha niende niangalie meno yangu, labda nilikula sukuma wiki alafu nikasahau kuitoa, ama iko vipi? Ninaye Shalene Wangari kama sijakosea, na vile vile pia ninaye Ashley Murugi, baadaye itakuwa tunaungana naye kuzungumzia safari yao kwenye tasnia hii ya masuala ya filamu. Shalene, wengi wanakufahamu kama nani pale nje?
Aha. Shish.
Shish.
What IDI?
Shish wa Tahidi High.
Yes.
Shish wa Tahidi High alikuwa, naweza muita mtundu, kumradhi, alikuwa pia adventurous kwa kivyake vyake kwenye kipindi hicho. Huyo ndiye Shalene.
No, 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 no. Shish had too much. Alikuwa na inaitwa nini?
Energy.
Too much energy, too much. Actually, niko jealous kidogo juu ya Shish kwa sababu naona ni kama I'm a very calm person in real life, very chill.
Nimeona hivyo.
Lakini Shish was a free spirit sana. Ndio.
Basi nieleze kuhusu Shalene Wangari. Kama Shish alikuwa free spirit, nieleze kuhusu huyu ambaye kidogo akiwekwa mahali hata hatutajua yupo.
Oh, okay. Shalene, wow. Shalene is a storyteller. So a very, mi ni storyteller, very keen on telling real life stories. Ndio maana nikaenda kuwa filmmaker and a writer. Lakini sana sana napenda kuact kwa sababu na feel kuna freedom fulani unapata ukiperform and ukileta certain characters to life. So yeah, Shalene is a storyteller. Yeah.
Ana storytell story gani? Anaelezea story zipi hasa?
Okay. I saw nilianza kama mwigizaji, actress. And then mdogo mdogo nikapata napenda kuandika poetry sana. So katika hiyo harakati ya kuandika poetry nikaona kuna story ambazo zenye hazijaandikwa kama hizi story za akina Shaka Zulu, akina Lwanda Magere, and I was like, mbona tuandike hizi story? So mimi nikaanza kuandika andika hizo story na submit nini nini, napata zinaselectiwa, zina win awards. So ndio hapo nikasema, ah, okay, acha niandike. Alafu so napenda kuandika stories zenye zina connect na binadamu, like mtu akiwatch, when tuko na screening nataka kuona reactions za watu sana, ndio nione kama mtu ana connect na story zangu. Yeah, so alafu nika get into producing kwa sababu nilirealize unaweza andika story 20 but we don't really have producers wa kuziproduce. So hapo pia ndio nikaanza kusomea producing, alafu nikaanza ku put out stories as a package with teams zenye tulikuwa na put together. Yeah.
Na napata kwamba mahojiano haya yanakuwa mazito sana kwangu kwa sababu nataka turudi Tahidi High kwa sababu ndipo palipokujengea jina. Ni nafasi tu uliamka asubuhi ukaenda ukaipata, ama ilikuwa vipi? Manake wengi gig yao ya kwanza uizungumzie ilikuwa balaa kuipata. Auditions ilikuwaje?
Tahidi High was interesting, eh? Mi nilikuwa pale Phoenix Players. Siku zile Ian Bogo alikuwa mdosi hapo. Mdosi, yani ndio na run hiyo nini situation. Alafu 2 years in, because nilikuwa nimetoka tu high school. So 2 years in, jamaa fulani anaitwa Ainea Ojiambo, is an actor. Akakuja tu siku moja nasoma script hapo Phoenix kwa sababu nataka yani nitokelezee hapo kwa stage, mi ndio ni uwe ama kitu kaa hiyo. Alafu akasema, wacha ku waste time, hebu kuja nikupeleke mahali, na akanipeleka hapo Nairobi University, hapo tu kwa compound Kulikuwa na auditions at Tahidi High.
Kwa compound ya Nairobi University, hata si KNT.
Ilikuwa hapo tu kwa compound. Kulikuwa na watu maybe kama 40 or something. Hapo ndio naona sasa, baadhi hapo ndio niliona akina Abel, hapo ndio niliona akina OJ, walikuwa wote hapo. Na kila mtu alikuwa hapo, tulichukuliwa.
So wewe ulikuwa miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa kuchukuliwa kwenye kipindi hiki.
Exactly. So inaitwa nini? The role Shish haikuwa ati role kubwa. Ilikuwa ile hebu unasoma akisema, "Ah, you sound like the person. Hiyo ndio role yako." So mimi naona kwa script mzima I think nilikuwa lines kama mbili. So mimi niko zile za, "Ah, sawa, twende." Na hivyo ndio I think kila mtu alikuwa hapo hiyo siku alibahatika sana. It was a case of being at the right place at the right time. So we can't really credit it on us. It's really being at the right place at the right time. Yeah.
Lakini nikiangalia historia yako wewe hukuanza hapo katika Tahidi High. Ulianza shuleni kuigiza.
Yes.
Shuleni ulikuwa unapendelea kuigiza nini hasa? Ilikuwa shule ipi kwanza?
Oh, nilikuwa Mary Hill Girls High School. Woohoo! So, lakini nilianza primary, Hillside Junior Academy, but Mary Hill sasa hapo ndio vitu zikakuwa serious sana because niliingia drama club na tulikuwa tunaenda all the way to nationals. Na tulikuwa na matuzo ya best actress, vitu kaa hizo. So hizo mimi nilikuwa nabeba sana. So lakini of course huoni kama big deal. I mean, it's not really a serious thing. Actually, the first time nilitokea kwenye gazeti ilikuwa Standard newspaper. Kama niko form 4 tumewin yeah, nationals.
Nationals.
So tuka pose, mamangu bado ako na hiyo cutout. Tuka pose, tukapigwa picha na naona ni Standard. I was like, okay, interesting.
Bado unapiga picha kufanya hivi? Mpaka sasa hivi.
Millennials.
Eh?
Millennials niliambiwa lazima ufanye hivi.
Nina mwenzangu hapo juu anaitwa Hadia Mwasiwa. Mtoto wake ukimpiga picha bado anafanya hivi mpaka sasa hivi. Sijui hii huwa inatoka wapi. Lazima kila mtu akipiga picha aonyeshe vidole viwili, kimoja.
It's a millennial thing.
Mpaka saizi.
Mpaka saizi.
Shuleni kule Mary Hills ambako umesema Meru Hills, eh?
Mary Hill Girls.
Mary Hill Girls iko Thika.
Iko Thika. Sister school wa Mangu.
Oh.
Mangu Boys.
Mangu High, Mangu Boys, Mangu High School.
Yes. Yes. Yes.
Naam. Life ya high school ilikuwaje?
Mary Hill was good. Mary Hill ilikuwa shule. That was a good national school. Actually, nilikuwa nataka kwenda Alliance by the way.
Umewahi fukuzwa shule?
Lakini
Kiambu umesema hutaki kutoka. Wewe unachezea Kiambu tu.
jamani. So, lakini nikaend up Mary Hill. And kufika hapo by the way nikapata, okay, this is actually where I was supposed to be. Kuna marafiki wenye niko nao sahi niliwapata Mary Hill. And we are still very tight. And then the fact that walikuwa na support your drama big time. Like ungeona zile costume tulikuwa tunashoneshewa nini nini. Hey, jamani. Alafu there was this teacher called George Odla mwenye alikuwa anafanya the drama. You guy, Mary Hill ilikuwa the environment I needed to be in ndio niingie kwenye cinema sasa vile nimeingia.
Ilikusaidia kwa kiwango gani kufikia ndoto zako ambazo unaziishi leo?
Hey, Mary Hill mambo makubwa yalifanyika. Kwanza, okay, utapata watu wengi sahii maisha mtu anaishi si maisha yenye alikuwa anaishi maybe hapo awali. So hata school fees ilikuwa issue. Lakini kulikuwa na principal Sister Nziwa. Sister Nziwa nakumbuka nikiendea my form 4 documents. Kulikuwa na deni inatoshana hivi. Lakini akaniangalia hivi akaambia, "You did well. I have friends. Hii tuta clear, msijali." Na nikapatiwa my documents and whatnot. So that's what I'm telling you. I feel like ilikuwa the perfect school for me to be in, to launch venye maisha, yani to launch me into this life.
Hiyo umelizungumzia linazungumzia familia ambayo haikuwa rahisi sana. Maanake kama umemaliza form 4 na bado una deni, maanisha ulitoka katika familia kidogo ilikuwa na ugumu.
Yeah.
Nieleze familia yako ilikuwaje?
Oh, my family. Sahi tuseme mambo yako shwari. Watu wako very okay and everything. Lakini I think
Kwa juhudi zako ama kwa juhudi za Mungu ama juhudi za familia zenyewe?
Za familia, za Mungu. Actually me naweza sema tu Mungu ametusort. Unajua kuna mahali nafikanga tu sijui vitu zina balance. So familia sasa iko fresh, mimi niko fresh, nashukuru zaidi.
So I'd say kutoka the beginnings were very humble. Mimi nilizaliwa Fafa Jericho. So the beginnings were very, very humble. Lakini of course we all want a big life. And hapo ndio tuna that's huko ndio tuna robot tukiendanga. Yep.
Wanasema the enemy is the dollar. Bado narudi tu kwa familia kwa sababu ndio msingi wa pale ulipofika.
Yeah.
Unadhani familia ilivyokuwa katika huo msingi ambao mwanzo umesema ilikuwa humble beginning, ni sitaki kuita umaskini, lakini labda ulikuwa unakula mchana, unakula jioni, lakini ukienda shule kuna vitu vinakosa, inabidi nguo kuja lazima uifue ndio uende nayo tena kesho.
Yeah.
Haya maisha ndio uliyoyapitia wewe ama maisha yako yalikuwa kidogo angalau?
I think my mom alijaribu excess. Unajua ile unaona ndio kuna shida hapa na pale, lakini anajaribu excess kuhakikisha usi go through the suffering. So ile unajua hatuna, lakini yani amepush too hard to make sure that I have.
Hauna lakini ukosi.
So hakuna mtu alikuwa na notice hata shule ati sijui ati umetoka sijui wapi. Hata sikuwa nina discuss na mtu yoyote ati oh sijui school fees ijalipwa, because utaambia mtu, mtu ataamini. Kwa sababu mtu anaangalia uniform yako, mtu anaangalia viatu zako, mtu ako ah, oh, uko sawa, what do you mean hamjalipa school fees? So I'd say my mom alifanya juu chini kuhakikisha yani hiyo the fact that tumekosa for that moment si issue ati itanisumbua nikose ku perform.
Unamcelebrate vipi ikiwa bado tuko katika International Women's Week? Unamcelebrate vipi your mom?
Ooh. Oh wow. My mom, my mom, my mom. My rock, my rock. Okay, I think mumwombea full time. Full time. Like nataka hiyo furaha yenye ame work so hard kutupatia yeye mwenyewe aipate while ako hapa, si ati ni sacrifice all her life, because you find that parents are sacrificing so much all the time, because mimi niko na brothers in my life and a sister. So I wanted to find happiness in this world, like your feeling, because your feeling, your tu ya happiness. Nataka I feel kwa hii lifetime, not just giving us, giving us, giving us. And no, wow. I want to do something, of course. Why I'm working so hard, apart from ndio maisha yangu ikuwe intact, naweza taka sana kuweza kumsort pia ile retire early, like relax. Lakini tuko Nairobi, eh? So si rahisi sana.
Alafu unajua hicho kizazi ni kile cha kuambia ai we hawezi kubali, eti umwambie retire early. Unadhani hiyo ni story anaweza sikiza kweli?
No, actually tulikuwa tuna discuss na bradhangu tuka conclude wacha afanye kazi, because hiyo activity it keeps you healthy, it keeps your mind occupied.
Ndio.
Lakini ukijipata ati amekaa, that's when mawazo yanaanza kunini. So I'd say basically we want to provide for her, but sidhani ako anywhere near retirement. Yes. No. I think my mom will go till 100 bado ako kazi. Yeah, because anapenda.
Ati ila 100 unataka ufanye kazi?
Because anapenda. And she anapenda tu kufanya kazi. Yeah, hataki ku slow down. Ukimuona ile speed anasonga, wewe si mtu wa kuretire.
Kwa hivyo unasema wewe na yeye mkaekwa hapa mwende kasi, atakuwa cha nyuma huko.
Wallahi, when I'm with her, anasonga too fast for me. Too fast. Yes.
Bila shaka.
Yeah.
Tunaye Shalin ambaye tumekuwa tukizungumza naye hapa kuhusiana na tasnia hii ya filamu. Nataka kumhusisha sasa Ashley Murugi, mtayarishi wa filamu na mshauri wa filamu, yani wanaitwa yeye ni consultant. Kwa hivyo ukitaka kutumia kamera atakwambia hiyo haifai bwana, tafuta Canon ama Nikon. Basi nitakuwa namhusisha Ashley katika mjadala huu katika muda usiokuwa mrefu. Niendelee tu kumfahamu Shalin kwanza kuhusiana na tasnia hii ambayo amekuwa akiifanya, kwa sababu unapoingia katika filamu kuna kuwaga pia na changamoto zake ambazo zipo. Shalin, kabla niende kwa Ashley,
Yes.
Tahidi High, Sugar ni baadhi ya filamu ambazo wewe umeigiza ndani yake.
Yes.
Sugar ina balaa zake, lakini unadhani ilikuonesha vipi katika jamii? Baadhi ya Ya sehemu katika Shuga kidogo zina utata na ndiyo filamu.
Yeah. Shuga kuongea ukweli ilifungua njia mingi sana. Because nilifanya wakati nilikuwa Tahidi High. So the opportunity ya kuwa Shuga at that time was a very big deal. Sijui sahi kama ni big deal kuwa kwa Shuga, but at that time ilikuwa big deal beyond reason. So I'd say
Kwa nini?
it was a very big production, number one. It was a big budget, big production. Your facts. I think when tuliingia Shuga hiyo time, that was the biggest maybe production tunye tulikuwa tume perform in.
Kwa nini tofauti ilikuwa ipi? Manake wewe tayari ulikuwa ushazoeleka, kila Jumanne watu wanakuona wakikutazama.
Tofauti. Tofauti ilikuwa the budget by the way. The budget ilikuwa tofauti. Unajua ukiingia set iko na budget, immediately you just notice like the way things are moving, you know? Like the camera work, the catering, the nini. So hiyo ilitupigisha butwaa. Alafu pia rehearsals zilikuwa very extensive. Haikukuwa kuja set shoot, you know? So alafu the director was amazing. Sisemi director wetu hakuwa amazing wa Tahidi High, don't get me wrong, but Teboho, yeah, God bless his heart, he passed away.
Mungu amrehemu.
Teboho was amazing. Teboho, kuna wakati nilikuwa nashindwa kulia kwenye set. Akakuja akaniwhisperia vitu fulani kwa masikio, machozi yani ilikuwa tu toka hivi.
Inatoka tu.
Niko zile hata sasa ile wamesema cut, bado ndo mimi machozi machozi machozi.
Machozi inatiririka yenyewe. What was it?
He's like, I think kuna levels za production, kusema tu ukweli. Kuna levels za production and Shuga was on its own level.
Sugar, was it South African?
Yes, no, it was shot by South Africans, but it was Shuga Kenya. Yeah, but it was shot by South Africans and some Kenyan crew, of course. Yeah.
Sugar ilikuwa inalenga kuuza nini hasa?
I think, what do you call it? Staying alive. So ile kujikinga kutokana na magonjwa kama HIV and AIDS, watu kujua kuhusu PrEP na madawa kama hayo. Ile safe relationships basically. Yeah.
Na tuko katika kizazi ambacho kinaambiwa kina maambukizi makubwa sana kwa sasa hivi, kulingana na takwimu. Je, unadhani Shuga kwa wakati huu ndio ungekuwa ni wakati mwafaka? Maanake tuko kwa kile kizazi kinasema you only live once, YOLO.
Yeah. Yes, I've been watching Shuga, the current one, hapo YouTube. And naona pia wanalenga same same. Ile advocating for safe sex, for women empowerment pia. So I think the current Shuga is lengaing exactly that. Inaitwa nini? The hiyo exactly.
Age group hiyo hiyo, hilo rika.
Hata ukiangalia casting unaona it's young cast and everything. So yeah, Shuga is very relevant sahi. Inagonga, inafika home basically.
Nimekufahamu kwa muda wa dakika 30 hivi. Nataka sasa naye nimfahamu Ashley Murugi. Namuona amekuja na tabasamu kweli kweli, ako yolo kweli kweli. Ashley, vipi?
Fit sana, how are you?
Salama, nashukuru. Nawe?
Niko sawa.
Naona Esther amefanya kazi nzuri.
Lazima niongee Kiswahili sanifu ama naweza tu changanyisha? Si tunaweza changanyisha, si ndio?
Ungependa gani?
Ng'ang'ana.
Ai, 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 ai. Tuendelee.
Eh?
Niko salama.
Uko salama?
Yeah.
Bukhair?
Buheri wa afya.
Karibu, karibu sana.
Asante.
Napenda mko jovial sana. Inamaanisha kwamba mnapenda mnachokifanya.
Kabisa.
Lakini Ashley ni nani?
Ashley ni Immaculate. Actually, that's my real name. Ni Immaculate Murugi, but brand name ni Ashley Murugi. Ashley ilitoka kwa Tahidi High. Niliingia after Charlene. I was the third cohort. I think Charlene aliingia the second cohort. Kulikuwa na kina the first ones wale wa kitambo kabisa. Then akina Charlene Odhi. Yeah.
Kulingana na yeye alikuwa first ama?
I was in the original.
Oh, you're in the originals.
Yes.
Hey, nakwambia.
Tumeishi hii maisha.
Tunamshukuru Charlene. Yeah. And then sasa ndio tukaingia. And then nikakaa huko kama 9 years. And then after 9 years in Tahidi High, nikaweza sasa kuanza kuproduce venye nilienda kufanya kazi na Embu County. Yeah.
Tahidi High kuingia kwake ilikuwa rahisi sana. Yeye alisema alijipata tu katika bustani ya UON na akapata kazi, maana yake aliambiwa amka twende na akapata kazi. How was your entry?
So ours was, I was in school called East African School of Media Studies, and then ESMS.
ESMS.
Ah, unajua? ESMS ilikuwa pale Teleposta Towers, and then they advertised for a new class. So niliona tu notice kwa notice boards, and then I decided to go because they were looking for a form 2 class. So because I think akina Charlene ndo walikuwa sasa wana exit, and then now when walikuwa form 3 ndo walikuwa wanaenda form 4, and then now vice versa. So they were looking for a new, but you had to be like 21 years and below. So I think I was about 20, 21 years that time. And then when I applied, nikaenda auditions, watu walikuwa wengi, I think like more than 100.
Wow.
Wenye walikuwa wanafanya interview ilikuwa madam anaitwa Madam Wamoyo, the producer and director, and then Abel Mutua and Philip Karanja. They were working as crew. So those are the three people who interviewed us.
Abel Mutua na Phil walikuwa nini kwenye hiyo?
And Philip used to work as the assistant director, and that time Abel used to work as a script writer and also the cameraman. So actually yeye ndio alinijenga. Aliniandikia scripts kama Bad Girl nini nini. Nakumbuka nikiulizwa after my auditions, because I came with photos when I was in high school. That audition I came with photos to prove that I actually acted in high school. So wakaniambia, hata hakuna mtu amefanya hivyo. So that was like my CV to prove. So the questions were just like, have you ever been given suspension? I was like, yes, I have. Will it make me not get this position? Like, I just wanted to be honest. Wakaniambia, no, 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 no. We actually want those ones who have been given suspension. So hivyo ndo nilipata kazi. Nikaitwa na Abel, nikaambiwa, madam amekupenda, ungetaka kuact kama bad girl ama good girl? Nikasema, good girl ni kama nani? Nikaambiwa kama Tanya. Bad girl ni kama nani? Nikaambiwa kama Shish. Nikamwambia, I think nipatie hiyo bad girl. So iko na ka script, inaweza pata scripts nyingi. And that's just how I started my career.
Ndio linaibua swali.
Yeah.
Ashley yule ambaye alikuwa kwenye Tahidi High na Ashley ambaye ameketi hapa, tofauti zao ni zipi?
Ashley mwenye ameketi hapa, mwenye alikuwa hiyo time, alikuwa in her 20s. Now I'm in my 30s and I've grown through the career.
Still a bad girl.
No, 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 no. Ay, bad girl ilikuwa tu character. But the people usually act opposite what they are. Yes, like Charlene is a sweet soul. Is a sweet soul, you know?
Amejidescribe hapa, amejidescribe na tumeona hilo.
Yeah.
Nataka kumjua wewe, achana na yeye, yeye ashajiongelea, jiongelee wewe mwenyewe kwa sababu
Yeah. So for me, I'm in PR. I am a PR consultant, and I'm also a film consultant. So I'm basically a communications. So I've gone through the ranks of going to school. Nilianza ESMS, nikaenda Daystar, nikamaliza masters zangu USIU with Communication for Development. So I've always gone through the ranks, nikawork na county government, nikafanya kazi na my youth. Yeah, and this is how basically it, na pia like the corporate environment. So right now I can say I'm a woman. That time I was a girl lady. So you grow through the ranks. Yeah.
Charlene, ulisema umefanya poetry. Kabla tuende kwenye mapumziko, nataka kusikia poetry kidogo tu.
Ha?
Ama haiwezekani?
Sasa mi kuna rate tricky kuandika kabisa. Yes.
Mimi nataka tu tuna rate kidogo, hata line mbili tu.
Akia nani? Jamani, jamani.
Poetry.
Okay, kuandika no, ni deadly, lakini kuna rate.
Okedi amesema hawezi kufanya poetry. Wacha tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kusikia ndani zaidi kwa Ashley. Sitaki kuangazia masuala ya kwenda shule na kusoma. Nataka kumjua Ashley ametoka wapi hasa. Manake huyu wa Ofafa Jericho, je, Ashley yeye ni wa wapi? Ni wa Modhai ama ni wa Kisumu? Atatueleza. Usiende mbali. Wiki hii kumekuwa na neno limenichanganya sana. Nataka kujaribu kusikia kwa hawa, najua ni millennials, nione kama wao pia wanalielewa. Mwecheche inamaanisha nini? Manake nimeambiwa mambo ni mwecheche, nabaki sasa nashindwa najibu nini kwenye huu ujumbe.
I honestly don't know.
Mambo ni moto. Ama mwecheche si moto.
Mimi pia sijajua.
Mambo ni mwecheche.
Okedi mtu wa Eastlands atanisaidia.
Ah, jamani. Mambo ni mwecheche. Ah, that's new Eastlands, not yetu.
You're not yetu.
Yeah, not yetu. Mwecheche, moto. Mambo ni moto ama? I don't know.
Mambo ni moto moto.
So hii Sheng venye imebadilika kwa kiwango hiki, utengezaji wa filamu unamaanisha unafaa ubadilike kwa kiwango gani ili kuvutia Gen Z ambao wamebadilisha mpaka lugha, Ashley?
It is very, very important to adapt what is currently there. Because hata sahii kuna dictionary ya Sheng. Unajua, na lugha imechange. So you can create content, you can create stories through your own language. Kama ni Sheng, kama umeishi Eastlands and that's what you know, do what you have to do. Say we have the genge music and stuff. So I think it's good to diversify Gengeton music.
It's called Gengeton.
It's good to diversify and just do what you have to do. Kama uko ushago na unaweza ongea Kiembu, Embu personally, do content that is Embu for that community, for that whatever. Uzuri, it can even go to the international film festivals, and what you just need to do is just to caption in whatever, English.
Nimeona hata Oscar zinatambua lugha asili. Nadhani Sheng ni lugha asili kweli?
Hey, Sheng. Sheng inabadilika daily, siko sure. Lakini yeah, it's our thing kwa sababu tumekuwa nayo since days in memorial.
Just getting better.
Yeah.
Kidogo kabla kuja kuzungumzia mambo ya jumla, ni kujue kidogo alafu ndo tuzungumzie mambo ya jumla ambayo nyote wawili mtakuwa mnayachangia kwa pamoja. Umesema wewe ni Mwembu, sijui ni Wambeere Kusini ama ni Warunyenjes. How was life in Embu?
I've been born and bred in Nairobi.
Oh.
Yeah. But no.
So ni Embu jina tu?
But at some point, during the late primary school and high school, my whole high school, we relocated to Embu. So I had like a 7 years to stay in Embu to connect with people, and that's how niliweza kujua kuongea Kiembu. Because tulienda ushago kama hata tujui hata kuongea, hata kusikiza. So I really thank that time because I was able to like go, and then now after my 844, now tukakuja Nairobi.
High school life imekuwaje? Maanake umekiri mwenyewe ulifukuzwa. Ulikuwa sister school ya Kangaru ama?
Ah, ilikuwa shule fulani tu hapa sitaki kusema, but
Jivunie kwenye umetoka.
inaitwa St Mary's.
Jivunie tu kwenye umetoka.
It was St. Mary's. But I thank God because that's where I actually learned. That's where I learned my craft ya kuact, honestly. Because kama sio shule mi hata sijui. Kuna mwalimu anaitwa Mr. Makodhe. Nilikuwa ule mtoto ambaye ni hyper hyper kila time, na hakuna mwalimu angetoka kama sitauliza swali. So akifunza akaniambia Ashley, actually nilianza kujiita Ashley nikiwa high school. Unaona venye unaenda music festivals na drama festivals, so lazima udanganye machali wenye unaitwa. Sikuwa nasema Immaculate, nilikuwa nasema Ashley. So kumbe Ashley ikakuja ikakuwa celeb like boys schools nini nini. So hiyo by the time nilikuwa naenda Tahidi High, nikaulizwa unataka kuitwa nani, nikasema Ashley. So anyway, I learned about my acting. Huyu mwalimu akasema ningetaka kukupatia skit at 4 p.m. kuja kwa hall, kuna drama festivals. Nikapatiwa tu line kidogo, kusema hiyo line niling'ara nayo, alafu sasa ndio akanipatia like a major role. So like I was acting like a man kama mheshimiwa, and that's how nikafika provincials level.
Ilikuwa na ugumu gani? Maanake kuna shuleni kwetu mimi nimesoma boys school na wengine lazima wangebidi wa act hizo part za kuwa mwanamke, na baada ya hapo unabaki tu na watu una jina ambalo hungependa kuitwa, lakini sasa ndo unaitwa hivyo. Kimkumbuka mmoja anaitwa Eddie Diribu, sasa ni afisa wa polisi.
Yeah.
Katika maisha yake ya high school yeye alikuwa anapewa tu parts za kuwa mwanadada.
Ilikuwa sawa. I mean, you just need to like unavalishwa tu nguo. Of course sura inadanganya, but unavalishwa tu nguo na unafanya tu. You know about acting, if you really love acting, unaingia into character because that's not you. Yeah, you read the script, you analyze it, you do it in front of the mirror, unaambia hata mtu akushikie lines, unafanya act yako. Just remove your Immaculate in it and just be in character because you're acting someone's character. So hiyo unaweza act any role.
Ulifukuzwa shule kwa nini?
Kufukuzwa shule nilikuwa na simu.
Ai.
Ah, imagine. Sasa mimi ni ule, I'm very generous. So I was a prefect. I was a dorm prefect. And then what happened is kulikuwa na I was in form 3, I was a dorm prefect, but kulikuwa na form 4s. So form 4s nilikuwa nawasaidia simu yangu hata wanakaa nayo wa dorm yangu. So nawapatia hivyo hivyo. So ile siku walienda strike, kurudi wakasema hata walikuwa napatiwa simu na dorm prefect. Nikaitwa kwa ofisi nikaambiwa nitoe hiyo simu.
Nitarudi kwako, hiyo story yako nitarudi kwake. Hiyo story yako nitarudi kwako sasa hivi. Msichana wa Kiambu. High school, high school, high school, high school, high school.
Embu. Ehe, oh, the high.
Nataka kurudi high school. High school ilikuwa kama yeye alifukuzwa kwa sababu ya Ya simu. Uliwahi fukuzwa shuleni?
Ah, no.
Ni school fees peke yake.
Mi sikufukuzwa. Hata school fees kufukuzwa, by the way. Sijui, I don't know why things were just, kuna kitu inafanyikana na maisha yangu, vitu ziujipanga zenyewe. Sijui ni nini hiyo. So
Unamuomba Mungu wakati gani?
Full time.
Full time.
Hata sasa mkiongea nilikuwa maombi.
Ah. Ah, uongo. Uongo.
Anyway, sijai fukuzwa shule by the way.
Ehe. Ehe.
Sijui kuchoma dom, sijui nini.
Eh.
Sasa na
Unaweza dhani Ashley alikuwa mtu wa kuchoma domo?
Hakai. Hai, kwanza hata siwezi shuku. Lakini hao ndio wakushuku.
Lakini kando na simu nadhani alifukuzwa na nini?
Sasa I don't know because hakai kufanya any vurugu kabisa.
I'm just generous. Let me tell you, by the way, I'm an empath by whatever. So mi ni ule mtu wa kusaidia watu. And then hiyo kusaidia watu inaweza ni, it can run me into trouble. And then I usually, like, huwa mi huona watu ni kama, like, you just need to be good and to just do your thing. And for me, it was just like, ah, it's okay. So I just gave them my phone. I even forgot. And then now akirudi shule wakasema hata dorm prefect mwenyewe ako na simu. Sasa hapo ndio aliniseti.
Hey.
And that's just basically it.
Were you demoted?
So unajua simu lazima ungekuwa uongee na two boyfriends, your mom. Ni kawaida ya shule.
Huyo mama inakuanga 10 seconds.
Ilikuwa time yetu, ilikuwa mambo ya shule hiyo time, but yeah.
Watu wa kutumia zile laini za free SMS za shilingi 5 siku mzima unatuma SMS badili ya kulala.
Yeah.
Maisha baada ya Tahidi High sasa ni soko huru la filamu. Nadhani soko la Kenya kwa mwanamke hasa katika filamu liko vipi?
Iko sawa kabisa. Sai tumetoka mbali.
Huko mbali, nataka kuisikia safari ya mbali mpaka 2026.
Tumetoka mbali sana because sai I think I can say wanawake wamejipanga kwa industry ya filamu. Kama sasa, for example, leo kuna Women in Film Awards today in the evening. Ilianzishwa na madam anaitwa Dr. Susan Gatimu, yeye ni lecturer pale Kenyatta University. So today is going to be like this is the seventh edition this year. Na amekuwa very consistent. You celebrate Women in Film Awards every single year. So she brought all the women in the industry, and you know we have about 25 departments kwa filamu. Film is the only industry where you can employ each and every career. A medic, for example, a lawyer, because you need IP and stuff like that.
A lawyer.
It's a very interesting career. Art department, whatnot, a costume designer. So alianzisha hiyo, so unapata kuna hiyo mambo ya wanawake wamejipanga, so because we celebrate each other. So there's that. And then also kuna WIFT, Women in Film and TV, Women in Film and TV that imeanzishwa na madam anaitwa Njoki Muhoho.
Oh, Njoki Muhoho.
Unapata, so sahii tuko mahali, I can say we are somewhere, si kama kitambo. Yeah. It's getting better.
Charlene.
Yes. Kuna distance kubwa tumecover, lakini saa kwenye tunaenda ni mbali pia. Kwa hivyo I'd say kwanza hiyo awards yenye inafanyika leo jioni, the fact that it's been imekuwa consistent, Women in Film Awards, that's so important.
Wewe ni mmoja walioshinda award hiyo.
Ah, yes, I won last year. I've been nominated since ianze actually. So all years I've been nominated. Lakini nilikuwa nimezoea si win, so nilikuwa na show up kwa sababu nasikia kuna chakula tukule, guys.
Lakini mbona watu wenye mili midogo wanapenda chakula? Eh? Hii chakula huenda wapi?
Wait, mimi kwa swali, mnapanga kukula when?
Mm?
Eh, binguni. Si ni hapa hapa ndio tunafaa kukula ama nini? So ukisikia umenominatiwa mahali na kuna buffet, si unafaa kutokelezea ama?
Yeah.
Hey. So hata leo I hope kuna buffet.
Eh.
So anyway, hata leo si, I'm a nominee, wacha tuone vile kutenda for writing. So yeah, I think kwenye tunaenda ni mbali. There's more to be done because what can I say?
Kwa nini ni mbali? Ni nini ambacho unajaribu kukiwazia, kukifikia, lakini unahisi bado ni safari na hatua?
You know, For example, the fact that ukispeed sahi unaweza patiwa fine, hiyo inamaanisha kuna structure in terms of driving and stuff like that. Hakuna hiyo structure in film. It's a jungle. It's a jungle, by the way. Ni amka, fanya. Amka, tafuta pesa, shoot.
Right? Amka, this currently I'm distributing, kuna movie nilishoot inaitwa Cards on the Table last year. Right now nafanya screenings in different places, collaborating with different people. Do you know why that happened? Nafanya screenings all over the country, literally just collaborating with people because there's no distribution infrastructure. Unaona venye unaweza fanya movie alafu useme utaonyesha in 100 places in Kenya at the same time. Hiyo infrastructure haiko. So right now ni kupiga simu kujua sasa huko kwenye mko na ka hall mahali. Wanacharge how much your hall? Wanaweza tupatia bure. Alafu muna showcase movie. So you see lack of that infrastructure, until those infrastructures are in place, ni kama tunaosha kuku miguu. Kwa sababu ukimake movie umespend tuseme a few millions and then you don't get the millions back. Do you know hiyo mwaka wewe uta relax? As in not ku relax, you will have to take a step back because you're not trying to kill yourself with debts, you know? So, and I can give a good example. Last year but one, not last year. Last year but one, I think, yes, I think kulikuwa na like 20 movies I know of.
2024.
Maybe there were more. I watched like 6, I think. And hizo zote zilishutiwa and some were very good quality. But last year kulikuwa silent. I know of Ruben Odanga who shot and I know of me who shot. Sijui nani mwingine alishoot movie last year. I don't know. And I can guarantee you it is because the people who shot last year but one did not make their money back.
Haujui. Na wewe ndio uko
Meaning infrastructure ya kunini. So ndio maana nakwambia kuna distance kubwa sana ya kucover. Exactly. Until the infrastructure is in place.
Kuna kitu umetaka kuchangia?
I need also just to top up because kweli amesema hiyo story.
Jaribu Kiswahili kidogo.
Hiyo kutop.
Kuna Wagiriama fulani Kilifi wanatazama.
Nakwambia leo mutaniweza. Anyway, hiyo infrastructure ni ukweli. The reason why hakujua ambayo the films ambazo zilikuwa zina screen last year is because Kalasha International Film Festivals did not happen last year. But they're happening. This has been an annual event, and which is under Kenya Film Commission, the government.
Timothy Owase.
Yeah, a very amazing guy. Very, very, don't get me wrong, very amazing guy.
Yeah, nakuelewa vizuri.
But it's happening
I have met him before. Namjua binafsi kwangu.
So it's happening end of next month. But it's because I think the government needs to look at the creative industry like an industry that really matters. Every time I'll keep on advocating for that. Because we can't say tunashinda, tuna lose, hatuna funds, hatuna funds, tuko na funds za vitu zingine, agriculture, transport, da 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 da, but we don't have funds for the creative sector.
Lakini
Yeah, so that consistency needs to be there. And then ndio maana umepata kama wanawake sasa, because we are celebrating International Women's Month, ndio maana umepata wanawake wamejipanga. Kuna WIFT, kuna WIFA and stuff like that. But the thing is distribution, when it comes to distribution, distribution is a very big challenge in the creative industry and also marketing. And I will really urge like producers wasifanye kila kitu. Producers, they partner with PR people. You can venture, you can get a PR person and or a make si kutafuta kazi, ni ukweli, because you see, as a producer, ni hiyo mindset ni una produce, wewe unajua kuproduce, kupanga kila kitu, unatafuta do kuproduce.
Ashi unatafuta kazi wewe. Ehe, twende. Ehe.
But when it comes to distribution, there is a department, there is someone called an impact producer.
Ili usiende mbali, nataka tu kuleta mfano hai. Showmax ni distributor, si ndio? Anaposema anafunga kazi zake, ina maana gani kwako?
Hey, tateseka. Akifunga.
Ametangaza anafunga kwa sababu ya mauzo yake hayafanyi vizuri na baadhi ya biashara zitaenda kwa Canal Plus. Hii ni Kenya ni mmoja ya wale ambao wanatengeza filamu nyingi sana ambazo ziko katika distributor huyo ambaye ni Showmax. Na sasa hivi ametangaza kwamba mimi nafunga virago vyangu. Kwa hivyo tunabaki na nafasi chache, uende Netflix ama uende MultiChoice.
Utaenda, there are many channels. There's also YouTube. Yeah, there's YouTube, there's Viusasa. Channels ni mingi sana. And maybe also it's that aspect of people also need to create their own platforms, even in their website. You can be hosted by a distributor. You don't need to be in the traditional whatevers of watching.
Hiyo safari huioni ni safari ndefu zaidi sasa hata ya ile ambayo ameitaja Shishi.
That's why I think when you have the passion of doing something, you will definitely get to know Who your distributor will be for the rest of your whatever. I'll give an example. Philip Productions, for example, they do their productions, but they host the productions themselves on their website. And what they do is that they tell you to buy that film at 200 bob on their site. And now that is a better way of doing it. Yeah.
Pia mimi nimehost yangu kwa www.blackwellmovies.com.
Yeah.
Cards on the Table unaweza pata hapo. Feel free to watch. Lakini adding to what she's saying, oh, it's only 250 shillings.
Inalipa. Inalipa,
Oh,
Inalipa.
inarudisha. Uliwekeza milioni 1. Je, hii milioni 1 imerudi kwa return on investment yake imechukua muda gani?
No. No, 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 bado. The return on investment will take some time. Lakini to her point, there's many avenues, but the return on investment is very low. Nataka tuambiane ukweli, ya?
Ndio.
Unajua watu waambiane ukweli. When I finished my movie Cards on the Table, see, that was last year, it's over, the year is up. I put it on the platforms, yes, the ones that are existent right now, which are like 5 of them, I think, in the country. And believe me, the kind of marketing that is needed, ndio ulete audience kwenye hizi platforms is very expensive, si cheap.
Yeah.
So without a certain kind of input in money, injection ya pesa, ya hela, I don't think it, because hata ukiangalia Philip, ile time waliuza sana hiyo Click Click Bang ni nini, walikuwa kwa streets na placards. You know, like, guys, guys, sasa ni tu ni 200, nini, nini. So the investment is very high in terms of manpower, in terms of money to advertise. Kwa sababu lazima ulipe Facebook, lazima ulipe Google, na lazima ikuwe full time. So hapo ndio nilipigwa na butwa. I was like, wow, this thing is a bit rough, you know? So return on investment nikaona kwa platforms is low. Mi nasema ukweli kwa sababu najua kuna filmmakers wanatutizama leo na wataambiwa, shoot tu, weka milioni yako, weka milioni zako mbili, utaweka tu kwenye platform fulani na utapata hizo pesa. Guys, the return on investment is quite low. So lazima get very creative so that your money can come back. Ndio maana for example nafanya hizo screenings nini nini. Tuko Malindi by the way on 29th of April.
We, leo nina kibarua.
Karibuni sana. Uko Mwembe Resort. Anyway, so my point is like YouTube. Si juzi juzi tumeona Butita amesema ameweka 5 million kwa Nastoto, amepata 300K. You guy, my guy, ni biashara gani utatoboa ukioperate hivyo? Na Butita is good, as in he's famous.
Yes.
He has a following and he's getting 300K.
Lakini yeye naona zaidi amelenga soko la YouTube. Alivyolitaja moja ya soko la YouTube. Kwa nini usiweke movie yako kwenye YouTube pia?
Yeah. Sasa kama return on investment ya 5 million ni 300K ya Butita mwenye ako na following inatoshana half of Kenya. Mimi mwenye sina following ya half of Kenya, basi nikiweka movie yangu ya 5 million hapo si basi nitatoka na 10,000.
What happens is, like I was saying, when you have like a PR or a marketing person in, like huyo ni impact producer, kazi yake ni ku make sure that you're getting the profits from your film. And what you need to do as an impact producer is you partner with corporates. Yeah, you do a pitch, you go and tell these corporates, and in fact, I need to tell corporates really like partner with filmmakers, because film is an integral part of communication, right?
Yes.
So when you see your logo, for example, Safaricom has sponsored your film, for example, you can imagine how many people are going to watch that film and see Safaricom there as one of the partners.
Yes.
Say, for example, like today, I'm very happy that WIFA is happening in a hospital. It's happening at Nairobi Hospital, at the auditorium. Do you know what that means? At least now hospitals will now start, appreciating, like you can actually like partner with a hospital, because si tuna need mahospitali kushoot,
Yes.
Ndio, kwa mifano ya movie kama za Afrika Kusini, unaona sana Mnet imepita tu mahali, hujui ilipita aje, lakini Mnet umeiona tu katika filamu kwenye gorofa moja, na unajua kabisa hii iliwekwa, si ati hii gorofa ilikuwa na hiyo bango la Mnet, lakini unapata hili bango la Mnet liliwekwa kwenye filamu hiyo.
si tuna need hizi zote. Yeah.
Ni mkondo ambao unaona Afrika, unaosema Afrika Kusini imejaribu kuchukua sana, hata wengi wanajua, wanaamini tu kupewa credits kule mwisho movie inapoisha kwamba produced at Standard Group Media, Standard Center, hivyo. Hii inataka mwelekeo tofauti. Hizi nafasi tuzungumzie msichana mchanga ambaye anatayarisha filamu atazifikiaje? Manake huo mlango kuufikia ndio tatizo. Shish maybe ana jina kwa sababu akienda akifika mahali, mtu kwanza atashtuka kwanza kwa yeye kuja kumapproach yeye, lakini sasa Suleiman Yeri, mimi ama mtoto wangu ama msichana hapa katikati hajui hata anaanza wapi, anaanzaje? Nimeona unajaribu kutuelekeza pande hiyo.
Yeah. There's a lot of information on the internet. I mean, ukitaka kulearn about hata makeup, you just go to the internet kama una pesa and you learn how to do makeup, si ndio? So production, when you're thinking about producing, you're supposed to think from start to finish.
How perfect will you be?
And it has five phases. Producing has five phases. There's the pre-production. After that, there's production, and then there's post-production, and then now there's distribution. You know get? Like you need to think like that. Au si ati uamke useme mimi niko na camera and I want to start shooting a film and this is my story and that's it. You're supposed to think as a producer, hii filamu yako si lazima umake do. Because let me tell you, film is a business and that is what people need to know. It is not a hobby. People need to know that you can actually wake up, do your films and earn money, buy a house through mortgage, buy a car and stuff like that. Because I personally, that is what has actually made me to be where I am because of film, you know? And also pia kwenda shule at least kulearn a few things about the industry and also attending these events just to know what it is. So hapo I think ndio watu wanaanguka because unaamka tu na unafikiria nataka kufanya kitu lakini haujui venye itaisha, na hapo ndio sasa watu wanaenda losses. Yeah.
Yeah, can I add to what she's saying?
Naam. Bila shaka, bila shaka.
Kuongeza hapo, showing up. Showing up is so important.
Kujitokeza wapi?
Like kujituma, for example, kuna workshops zinafanyika za filamu. They are usually put online. Sasa wewe umekataa kufollow pages fulani. Okay, mimi kwanza naweza kuambia sasa pages zenye uangaliange. Kuna hii DocuBox, East Africa Film Fund. Follow that page. They always post nini workshops na wanakuanga na workshops kibao.
Yeah.
Nani wengine hao wanakuanga na nini?
Hiyo workshop wanaotaka waende, ni nini anaenda kupata kwenye workshop?
Sasa unaona hiyo kwa hiyo workshop mingi unapata after umefundishwa hiyo inaitwa nini? Filmmaking, because wataleta mtu tuseme walete tuseme Ashley afanye PR kwa hiyo workshop. She's qualified to do that. So kwa hiyo PR unajua sasa this is how I sell my movie, this is how I market my movie, what not. Walete director, tuseme a very like my director Victor Gatonye for Cards on the Table. Wamlete hapo afundishe directing. Sasa wewe huko unajua directing, huko unajua ulikuwa unataka kuwa director lakini hujui how to. Victor Gatonye kwa hiyo workshop tuseme imeletwa tu hapo mtaani kwenyu, umejua how, through him umejua how to become a director. Tuseme wa invite mtu mwingine producer afundishe juu ya production. Hapo ndo tu tena umejua, oh, kwa hivyo kuproduce, this is how I do it. How do I raise 10,000 shillings to shoot my movie? Oh, producer ali raise 10,000 shillings hivi hivi hivi. If you don't attend those things, usiattend zote, kuna zingine waste of time, eh? Lazima ukuwe pia mjanja, analyze. Uliza maswali like yeah.
Sasa unajanjaruka vipi mpaka ujue hii haiendi kunisaidia?
I think inaitwa nini? Kuna vitu unajua as a human being huku ndani.
Kwanza
Like you just know what is valuable and what is not valuable. Ukiangalia venye watu wamejipanga, unajua tu hawa watu wamejiorganize. Alafu pia ukiangalia ni nani anakuja kufundisha. Tuseme ni huyo Victor Gatonye ameandikwa hapo. Victor Gatonye ukiangalia 46, uangalie this recent one yenye ilishutiwa Coast, ilikuwa inaitwa nini? The Dog. So ukiangalia kazi unajua huyu Kenya anasema anajua. Lakini so umewekewa director fulani, una Google, kila mtu ako na simu sahi.
Na ikiwa Okedi.
Sorry? Unawekewa director fulani, unasoma hayuko mahali popote like in terms of directing, anakuja kufunza nini? So you choose so that you don't waste time. So me, but then on a serious note, I'm a very firm believer of kujituma and to enter rooms umeambiwa hata usiingie. You know, ati we una experience, wewe hujai shoot kitu yote usikuje. Sasa nitashutaje kama nini, hutaki niingie? So huko ndio mimi kuna watu walipata kazi Tahidi High kama mchezo kwa sababu walikuwa wanakuja read through zetu tuko nazo pale Kenya National Theatre, wanakaa chini hapo. So mtu mwingine hajakuja, hiyo role inapatiwa kwa huyu. Lakini angesema mimi sijakastiwa Tahidi High, so siwezi kaa hapa na hawa watu, si hivyo ndio ingempita.
Angekosa.
So me I believe kama kuna a young lady somewhere mwanataka kuwa in film, ingia mtandaoni. Sasa kila kitu iko mtandaoni. Find out the workshops. Na I still insist, follow DocuBox, follow We Are Not the Machine or something like that mtandaoni.
Follow the casting directors, akina Gerald Langiri, akina Lorella, they're always posting things. Follow those people because hapo ndio information yote iko. Once umepenya, ndio maybe utachukuliwa siku ya kwanza, siku ya pili, but once umepenya, mtu amekuona sura, of course watakukumbuka. Watasema, "Ah, by the way, Ashley, you've been here like five times. Mi kuna vitu nimeapply like 10 times. I don't get. Lakini when I finally get, au wenyewe wanaambia tunajua umeapply mara 10." So meaning ni kama walikuwa zile za acha tumchukue this time. So you have to keep showing up.
Persistent.
So your persistence, kama hauna, don't even bother joining film. It won't work. So yeah.
It's a talent.
Kuna swali hapa sasa, watu sura zinaitwaje zile sura personal? Mnazifanyaje? Wao pia wanakuja mnawafanyia audition, hii sura personal hii haijatosha hii.
No. Inatosha, iko na character zake.
Okay.
Everything has a character.
Tulia papo hapo. Nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuzungumzia swala la soko la Kenya yenyewe, maanake unasikia filamu shilingi 200, na je, wananunua? Na kama hawanunui, tufanye nini wanunue?
From the music you love
All we hear is Radio Gaga. The way you make me feel, you really turn me on.
to the conversations that matter, you're listening to Spice FM. Spice.
The following takes place from 6 a.m. to 10 a.m. every weekday on Spice FM.
People are doing whatever they want, whenever they want, however they want it.
So how then do we fix it? How do we ensure that Kenyans participate in this conversation? And how do
Mid-mornings with flavor, laughter, and just the right spice.
How you doing? It's 8 minutes past 11 a.m. and this is Sugar and Spice with me, Yolanda Mulwa.
When the city moves, the conversation moves with it.
Your escapades in Kampala. Yeah. Yeah? They were fun. We were young.
When the lights go low, the real conversations come alive.
People who've worked on themselves somehow get the most hit.
Saturday Vibes, where a woman's wild stories are told honestly.
Most people don't actually want work-life balance, they just want higher pay.
Every week deserves a powerful ending.
We are talking about the greatest commandment in the law. It is called love.
This is Spice FM. Spice. Sugar, spice, and everything nice.
I'm an author. I'm also a mental health advocate. I use my mental health advocacy through storytelling, and that's what I've been doing for the past 2 years now, whereby I teach kids how to be more emotionally self-aware. My author journey started from a place of passion. It's not a business or a source of income for me. Giving up is not a choice, because it's not. Because if you give up, nobody has your back like you do. So even if it feels tough, even if it feels very challenging, always look at the brighter side.
Bila shaka tulikuwa tunazungumzia sura personal, lakini wamesema pia zinapatikana. Unajua pia mademu mna sura personal ama hakuna mademu ana sura personal? Acha niangalie chini, maanake inaweza kuwa nagusa mahali sifai kugusa. Wako ambao mnabidi mwatafutie hizo
Characters. Yeah, nategemea na character yenye unataka.
sio za Watchman tu.
Si za Watchman peke yake. By the hizo ndio ziko na pesa. Because sasa I mean
Ni wachache.
Si wachache, ni wengi. Ni wengi, eh.
Ni wengi?
Hiyo ndio mambo, kazi ya casting director ni kusoma script na kuangalia ni nani anafaa kukua kwa hiyo whatever. But yeah, everyone has a character. As long as uko na talent. By the way, film lazima ukuwe na talent. Hiyo nayo, acha tu niseme tu saa hii. Si kama unaona venye medicine unaweza enda alafu umefosiwa ama engineering and stuff. Film ni kujituma, like Shalin alisema, lazima ujitume, lazima ukuwe na hiyo talent and then uweze kuelevate. Because nayo hatujafika hiyo time kama Hollywood. Like unaweza park gari yako hapo na useme, by the way, you have to have a side hustle. So lazima ujitume, ujitume, ujitume.
Ushawahi pata character ambayo ilikufanya ima unenepe ama ukonde ama uzeeke?
Not really. Character zenye mimi nimeact ni kama nurse. I've acted in 3 programs zenye nilikastiwa kama nurse, then Tahidi High kama student, then now the mheshimiwa like nikiwa high school. Yeah. But ni hiyo tu passion yenye uko nayo na pia vile una act. Yeah.
Shish, unapata kuna ile character wao wanataka wewe, lakini raundi hii lazima tunyama kidogo.
Jamani, hiyo itakuwa kibarua lakini no, luckily vitu nime audition nimepata tu size yangu. Halafu lakini kuna moja tulifanya inaitwa Captain of Nakara a long time ago. Siku zile kulikuwa productions mingi from Hollywood zinakuja Kenya. Hizo nilikuwa naangukia sana. Sijui ilikuwa ni ngozi, rangi, I don't know, darkness works. So yeah, hiyo sasa hiyo character ilinibamba cause nilianza when I'm kinda young girl dating a guy, and then tunaonesha how we grow together until niko na ka age fulani hapo. So yeah.
So wakafanya makeup kweli kweli.
Nikafurahia. I felt nimefanya kazi, hiyo check nime earn.
What has been your best check?
My best check in film. Was it Sugar? Yeah, Sugar ilinishtua. Sugar nakumbuka check ilikuwa safi. Them days.
Ulinunua Mark 2 ama ulinunua nini?
Hapana, hakuna mtu ameshalipwa cheki na kaa hivyo in film hata saa hii, hata kitambo. No, but hold on. Zile productions za Hollywood kulikuwa na watu walikuwa na day rate zingine kubwa kubwa like 100K per day. So kupata mtu ako kwa set 10 days, huo mtu ametoka hapo na mita. So lakini sikuangukia main roles kama hizo at the time. So no, hakuna mtu amelipwa za kununua sijui Mark 2, sijui GLE.
Kwa hivyo hailipi, huwezi nunua gari.
Unaweza, lakini consistency, consistency, that showing up.
Consistency, yeah.
Kwa sasa, aki kwa sasa nitakataa. Nisemi nimesema nawaambia ukweli, mi sijisikii kuwadanganya kwa sasa. So
Kwa hivyo bado unapanda Imoina kama mimi na Okedi.
no, gari tuko nayo ndio, lakini si ati hatuwezi panda Umoina. Gari tuko nayo, lakini si ati nilifanya kazi moja nikapata gari. Lazima ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii, ufanye hii.
Kwa nini nakuuliza hivi? Kwa sababu wengi wako katika tasnia hii na hata hii ninaofanya mimi wanaamini kwamba ukiingia leo, kesho kutwa unaendesha gari, baada ya miezi miwili unaendesha gari, kwa sababu ndicho kitu ambacho kinawavutia wengi na ndio ufahari.
Oh.
Ukifika Embu utasema mmeona hiyo gari ya mumama, sijataja Harrier. Wewe ndio unajua.
No, sasa unajua we are very good at selling lifestyles. Like see, okay, like me siko very social media. So mi napenda maisha yangu venye naishi hivi. So lakini wale wengi wako social media wanaonyesha watu wanaishi nyumba zingine deadly deadly, magari majieli hapo nini nini. So of course mtu mdogo, msichana mdogo hapo ataona hivyo atafikiria, kwa hivyo nikifanya tu Sugar mara moja hivi mimi nimeshikilia GLE.
Yes.
Alafu anaingia anapigwa na butwa akiambiwa analipwa 10,000 shillings.
Per day.
Hata si per day, episode mzima.
Per episode.
Alafu unafanya episodes 5, so uko na 50,000. Alafu of course taxes kadhaa zimetoa, umerudi nyumbani hapo na 30,000. Hey, hiyo butwa inapiga wengi.
I think to add, mtu anafaa kuangalia film as a marketing tool. Film, like I said from the beginning, it's a marketing and communication tool. And that's why corporate needs to partner, and also you yourself as a brand, you need to put yourself out there. Ujieke nje, ndio watu wakujue as an actress. Because ukianza biashara yako, for example, kama mimi nitasema, Tahidi High ilinielevate kwanza kampuni yangu, and nikiingia kwa maofisi kufanya marketing, wananiona, hey, wewe si ni ule wa Tahidi High, we want to work with you. So unapata, so hiyo kujituma na hiyo aggressiveness, si kufanya tu acting peke yake. Unaona?
Imekupandisha ndege hii?
Hey, ilinipandisha ndege. Like, I won the best producer on Women in International Film Awards in 2024, best producer in a category called Filamu Dada. So tulikuwa tumechaguliwa wanawake kama 7 pairs kufanya stories za wanawake wenye wanataka kuvie kukua maybe governors and stuff like that, as long as you're a woman leader. So mi nilifanya story ya Madam Governor Cecily Mbarire, and I followed her for 6 months. I did a documentary about her. And it's, you know, you have to really like jituma. So after a year, when we were doing distribution and when I went to the workshop ya DocuBox venye Shalina alikuwa anasema, there were very good stories, and that's how we were sponsored by the government to go to the Netherlands. Why? So that now we can go and learn how the other filmmakers from the world are doing it. Hiyo ilikuwa inaitwa Movies That Matter Festival. Unapata? So film imenipandisha ndege, hakuna career ingine imenipandisha ndege. Film imenipandisha ndege
Oh yeah, me hata mi travel.
Sio PR pia.
na film, na pia film PR haijanipandisha ndege. Film imenipandisha ndege because ya hizo ma workshops, na pia una learn, na ukilearn una shoot. Unajua we learn every single day. You know, you learn every single day. And then ukienda ku learn what other filmmakers in the Hollywood and the world are doing, because all of everyone from Europe, from wapi wapi, walikuwa huko. You learn from each other. You network. Sasa naweza enda South Africa. And let me just add this, because 2024 I won the best producer, which I don't think hata ningewahi win kama ingekuwa Women in Film Awards category. And then after that I decided niende shule nifanye masters inaitwa Communication for Development. Unaelewa pale USIU. After that, now this year I decided to now start the Embu Film International Film Festival, which is happening from the 26th of July to 1st of August on my birthday. You understand? So that is what I'm planning right now, because I'm going back to my community to now bring that film aspect and that creative sector back. Why am I doing this? Because venye nilimaliza undergrad yangu deo, niliitwa na governor niende nikafanye kazi county government. You remember those meetings that we used to do with you?
Yes. Yes.
Nikaita akina OJ, tukaanza kufanya kazi na akina OJ kwa county government. Na tukaleta watu wengi sana in the creative sector, na tukaanza hiyo talent academy na ikaanza kuboom. Immediately tulitoka, hiyo story ikaisha. Now I'm going back as a private sector.
But hii ni kazi ambayo inafaa kufanywa na Kenya Film Commission, mambo ya kufungua Talent Academy, talent hizo hub za kufanya hivyo. Hilo ni pengo ambalo wewe unalijaza ambalo hufai wewe kulijaza, kwa sababu kunaye mtu unafaa kushirikiana naye kulijaza na kulifikia hilo pengo.
Why? Mbona? Kwa nini? Yes.
Ndio.
Sasa tuna partner na government parastatals. It's not only Kenya Film Commission, there's also Kenya Film Classification Board, kuna private sector kama Canon, kuna Embu County Government under the ministry, kuna Ministry of Sports. Tunashikana so different agency to do this. But guess what? We can't wait for the government to do this. Remember, we are the professionals. And remember, government haiwezi andika kila mtu. Ni wewe uende, and then after umemaliza umefikiria na unataka ku make change in your community, go back and do it. I'll give an example of Kitale Film Festival hii yenye imeisha.
Asante.
A guy called Peter Pages, who I admire very much, alianzisha Kitale Film Festival, Kitale Film Week.
Film Week, yeye anaonesha filamu.
Film Week. Huyo kijana alienda pia yeye shule, akaenda Marekani akafanya masters yake in film na akakuja Kitale kwenye ametoka na akaanza hiyo initiative, you know?
Yeye huonesha filamu. Ya, kwa sababu nimeisoma story yake Ashley, anajaribu kuweka filamu kwao kwa sababu ya kujaribu kupanua soko la kutazama filamu zetu sisi wenyewe.
Yes. Yes.
Sasa hivi kila mmoja ameona War Machine.
Yes.
Lakini ukimuuliza cards on the table ni wangapi wameona wa Kenya, ukienda manake statistics ziko kama iko kwa website, ukiangalia utaona mpaka age ambao wameona hiyo filamu yako. Kwa nini bado sisi wa Kenya kidogo kiwango fulani kinaangalia filamu, kiwango fulani bado sisi tunaamini, unajua huyu amepigwa kofi la uongo?
Ni juu ya pesa. Ni juu ya pesa. And that's why money, hii story ya film inataka a lot of money. And that's why tunasema corporates wakuje wa partner na filmmakers na creatives.
Yeah, it's very expensive.
We also need the government to also take this thing very seriously. In terms of, yes, tuko na Kenya Film Commission, because unasema hiyo kazi inafaa kufanywa na Kenya Film Commission. Kenya Film Commission is a national body. How many employees does it have? I'm sure they've not even figured even 50. They can't do everything in the whole country. Unapata?
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nimeifuatilia, ni county pia wamekuwa wakishirikiana nao wakifungua hizo hubs katika kaunti zao.
Yeah.
Nakumbuka moja ya Bomet, nikienda kufanya taarifa hiyo kushirikiana na Bomet, Hilary Barchok, kwamba kutafunguliwa film hub ambapo KFC italeta watu fulani hapo. So Kuna hayo mambo ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini tuyaache hayo.
Yeah.
Nataka tumalizie mjadala huu ambapo tuingilie masuala personal kidogo ambayo ni yenu nyinyi binafsi. Umezungumza mengi kurudi katika jamii, na jamii yako yenyewe inasemaje?
Jamii cares, what do you mean?
Jamii, familia yako.
Family? And me, I'm single. I'm single lady. Like Shalina. Shalina is single.
Mbona unamjibia maswali yake?
Yeah. Sisi unajua millennials tumeamua kidogo to concentrate na careers. But anyway, yeah. So I'm very single. I'm very goal oriented. So wacha tukae tu tuseme tu hivyo.
Labda ukitoka hapa Standard utakuwa single.
Jamani. Eh? Oh, my family is very supportive of my creative endeavors sana.
Family umezungumzia mama, sio? Eh?
Yeah, ni mama zetu.
Umejificha hapo kwa mama.
We jua tu familia yangu inanisupport sana.
Eh.
Ndio sana.
Ndio. Ni wakati gani katika filamu labda umejihisi, ushaijihisi tosha?
Tosha.
Mimi ilipofika sitaki kuendelea tena.
Hey.
Ushawajikuta katika wakati huo?
Oh, like nimefika mwisho na quit.
Ukuta ndio huu na wewe ndio huu, unasema hapana.
Every project I do, project zote nafanya, by the time namaliza, nakuanga tayari nimeshaanza kufikiria ni kazi gani ingine naenda kufanya. Nimeshaanza kupanga budget ya maisha yangu venye how much do I need to earn ndio maisha yangu isonge mbele, kwa sababu I'm done. Lakini one week later ndio mimi na type script ingine, niko, hii story, let me tell you something about being a filmmaker. Kuna story ndani yako na unashindwa hata kulala kama hujai release.
The best story is the next story.
Exactly. So nimequit after every project. Hata Cards on the Table last year mimi nilikuwa nimesha nini? Nilikuwa nasema this year mimi niko shughuli nyingine.
Ushaitiwa kazi ukasema haifiki viwango vyangu.
Yes, ukinipigia simu nigeja uko serious, we're not going to waste time. No. There's a level of seriousness I take my work. Na kuna watu wengi sana sana wewe wamejoin hii industry ni kama hobby. So kuna watu musikiza, naweza baada kusikiza nitasikiza. So I never have a problem sharing my number. So nitasikiza mtu alafu nitarealize.
Unaweza share.
Hey, nakwambia Shalina atakuuliza.
Nitasikiza, nitakusikiza, lakini nikisikia unabeba hii shughuli kama hobby, we you're not my person. So itabidi tu fanya hivi, enda ukuwe serious, tutazungumza.
Utajuaje Suleiman anafanya hobby na Ashley anafanya biashara?
Just the way you're talking.
Yeah.
It's in your body language, it's in the way the terminologies you're using. Kama for example, ukitumia jina support sana, tayari mimi nimesha kutoka.
Yes.
Unani support nini? Hii ni career, tuko hapa kazi. Okay?
It's a business.
I'm giving you a service, you're giving me a check. What support are you talking about? Okay?
Sio nisaidie tu.
Sasa my point is, and by the way, acha nikwambie kitu moja. Najua tumemaliza muda lakini inaitwa nini?
Hamna muda bado upo.
Until that jina support starts disappearing from this industry, it will not be an economy. Itakuwa charity organization. Kwa sababu hiyo jina support haiwezi organization.
So haiwezi kuwa creative economy, ni creative organization.
Kama tuseme amefanya movie na ananiambia come support my movie. But mbona za Hollywood hawasemi come support my movie? Za Hollywood wanaunda movie alafu kama hii, okay, tuna advertise kuna hii inaitwa War Machine recently.
Bila shaka endelea tu.
Ukiangalia trailer unasema wow. Ati ticket how much? Okay, iko Netflix lakini ingekuwa ticket unaweza nunua, unaona? Cause imeku
Lakini War Machine kabla itoke wana spend karibia mwaka mzima.
Yes.
Unaingia YouTube unaona trailer mwaka mzima. Ndio ile ikishatoka hivi watu milioni 2 tayari wamekimbia kuiona.
Ah, si zote siku hizi. Kitambo ndio ilikuwa inakaa for long. Nilikuwa na observe zenye zimereleasiwa this year, trailers zinakaa kama za Hollywood sasa ni kaa 2 months. Hata one month sahii zinakaa ndio nini. Kuna marketing strategy wamebadilisha. Kitambo ilikuwa inakaa for long. Kitambo hata walikuwa na announce the exact date inatoka. Sasa ni kama wanaku announce ya in 2 months time tuko na hii movie, trailer nini, ka campaign kanapigwa serious 20 million views ni nini. Lakini venye amesema budget. Aki walai, acha nikwambie, there's only so much you can do na social media and a big spirit. There's only so much. Kuna mahali inafika sasa ni budget.
Support hiyo.
Uko na pesa ngapi? Sasa hiyo pesa ndio hatuna, kusema kweli. Hatuna hiyo hela. So kuna mahali sasa ndio uone feel it wako kwa streets na placards, inamaanisha pesa yao imefika mahali fulani. Otherwise that would not have been the approach.
Soko letu ni finyu kwa kiwango gani? Yaani ni dogo kwa kiwango gani? Naomba unieleze kwa Kiswahili. Soko letu ni dogo kwa kiwango gani ambalo linatufanya hatuwezi kuregesha hela ambayo tumeiwekeza katika filamu?
Well, soko yetu inaendelea vile nasema, inaenda kugrow, inaenda ikigrow, right? Like wenye tulianza kutoka kitambo during Tahidi High, remember ilikuwa shows kama Tahidi High, Mother in Law, hizo ndo zilikuwa famous. Right now hata sidhani very few people wana watch hizo programs. Sahii ni Showmax, Netflix, international, whatever, whatever, and also these digital platforms.
Yeah.
So let me just say tuna grow, but and then also these film festivals pia zenye zinakuja kwa counties na zinakuja kwa communities pia zinasaidia because it is a distribution channel. So tumeleta cinema mashinani. Unapata? So tunaweza leta watu kwa hall wa watch film, tukuwe na panel discussion, watu wana discuss. So sahii watu wameanza kuadapt. Hata tumeanza kuleta films zetu kwa IMAX, for example. Watu wanakuja kwa cinema at IMAX and they watch a local production at Prestige and stuff like that. So we are growing.
Ukiangalia Tanzania, kuna channel moja inaitwa Sinema Zetu. Lakini haiko kwenye runinga za kawaida, lazima ununue kifurushi cha kampuni tofauti. Hii Sinema Zetu kama ile ya Tanzania inawakuza vipi sanaa ya filamu Tanzania? Na sisi tukiikosa inatunyima nini hasa?
Well, you can answer that because you're the producer.
Ati cinema
Inaitwa Sinema Zetu. It's a full channel ambayo iko na tamthilia, iko na filamu ambazo ziko pale.
Yeah.
Kuna tamthilia unazozifuata Monday mpaka Ijumaa, na pia unaweza zifuata filamu tofauti tofauti pale zenye zinafikia viwango, zenye hazifikii viwango. Yani wamewapa soko huru la kujitangaza.
Yeah, I think of course hiyo inawajenga zaidi ya venye sisi tunajijenga, kwa sababu sisi hapa umenotice a lot of our content ni si yetu, ni content ya kutoka nje, exactly, including Nigeria.
Nje.
So I'd say hapa saa hii ndio access Kenyan films ni hizo platform zenye unalipia, akina My Movies Africa, akina Philit, akina now blackwellmovies.com, akina watu nani wengine, YouTube. But now YouTube utapata maybe the quality might not be very high because investment was low, ndio mtu asichomeke sana because clearly inachoma.
High.
So I'd say of course bila kuwa na mahali penye you can find all Kenyan movies and series, inaumiza the economy, because the creative economy, kwa sababu inamaanisha there's less output. Lakini back to hiyo swali umemuuliza kuhusu audience, audience tuko nayo. Nimekwambia I'm doing a tour of screening in different places in the country, and walai, people are coming. People are showing up and paying that little fee to watch the movie. I'm in shock actually. Nilikuwa na expect itakwanga watu 10, but imagine people actually showing up, meaning tuko na soko, lakini we don't take the movies to the people. So lazima tupeleke.
Kauli yako ya mwisho kufunga ni ipi?
Ya kufunga. Okay. Mi naweza sema on a very serious note, Kenya amesema, and I'll just echo her words, government, it takes seriously the creative economy. Yeah? It's not a, by the way, it's not a hobby. It's a very big economy that can generate hela nyingi sana. Na hao watu wote wako jobless. Mtandaoni wakiongea, wakiongea. Imagine wanaweza kuwa busy sana, waki-earn, waki-earn, na maybe wakijenga, wakijenga. Okay?
Asante.
Exactly.
Sekunde 30 tu. Neno lako la mwisho ni lipi?
Okay. Watu wajitume, wanawake wajitume, wanaume wajitume. Don't wait for the government to do these things for you. Kama unataka kuanzisha kitu, kama ni festival in your community, hata hapo tu kwa sub-county anzisha, like what I'm doing, Embu Film International Film Festival from 26th July to 1st of August. It's going to be the first edition. And also to just
Asante, sina muda. Kufikia hapo ni kushukuru sana kwa kuweza kuungana nasi kuzungumzia masuala haya ambayo tumekuwa tukiyapigia mbizi kuhusiana na filamu. Vile vile nimekuwa naye Ashley Murugi ambaye ni mtayarishi wa filamu na mshauri wa filamu, na Shalin Wangari ambaye ni shish kwa wengi, hususan kuhusiana na masuala hayo ambayo yanafungamana na filamu. Yeye ni mwigizaji na mtayarishi wa filamu. Ian Keitani yuko tayari studioni kukuletea.
Taarifa zetu za News Desk kuanzia mwendo wa saa 7 adhuhuri. Usikose kuungana naye. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Kwa heri, baki na wingi wa heri. Baadaye.